Tundu Lissu. Free Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndugu zangu, naombeni muendelee kusambaza video zangu. Free Tundu Lissu, mumwachie haraka sana iwezekanavyo. Mahakama mmeshika. Kila siku mnaambiwa wapige tarehe, wawapige tarehe kila siku, wawakamate, wawanyanyase Chadema. Hiyo mnakosea sana, na hiyo ndio mnazidi kutupa power na kuonyesha kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 tutatoka, tutatoka na Ikulu mtatoka. Free Lissu haraka sana iwezekanavyo. Lissu hana kosa lolote. Mwenye makosa za kesi za uhaini Samia, Kikwete, Muliro, Paul Makonda, Abdul Mafele na wengine wote polisi wadogo wadogo hawa wote hao. Nyie ndio mnatakiwa mwende jela, mshtakiwe kwa mujibu wa sheria kwa kesi za uhaini na muuliwe. Kuna hizi ninazoona comments zinakuja kwamba sijui tukutane kwenye nini, sijui kwenye nini, kwenye mavi ya kunuka, sijui nini na nini. Wamelipwa na Abdul. Hao ndio wanaofanya kazi mtandaoni pia ya kuteka watu, ndio wanaofanya kazi za kuteka watu ambao wako mtandaoni. Wako unatukana, wanaanza kukufuatilia, wanaanza kufuatilia wale watu wako wa karibu. Wakaona mtu naye reply reply, wanataka kujifanya urafiki na yule, kwamba leo na mimi na nini na nini, nataka kuwa karibu na nini ili tutukane serikali na nini, kwa hiyo tunakaa wapi, sijui vitu gani. Kwa hiyo mtu akianza kwenye comment, akishaona kwamba huyu mtu una reply reply sana, au huyu mtu unabonyeza bonyeza zile wana technique wanazoziangalia, ndio wanaanza kukufuatilia na kuanza kukuja kuteka. Yaani hao ni wale mashushushu wa Abdul ambao Samia anajua hilo, Kikwete analijua hilo, Mafela analijua hilo. Umeshanielewa? Ndio hao wanaokuja sijui tukakutane kwenye masanduku ya kuja na kutapika, sijui tukahalishe. Hao wanao comment comment maviao hao. Wanao comment upumbavu upumbavu, sijui twende kwenye sanduku la kunyea tukamtoe Samia Ikulu. Of course tunamtoa Ikulu. Acheni kucomment comment vitu vya kipumbavu. Nao pia wanaofuatilia mpaka comment ni hao ambao wamelipwa tena. Wanakuja mpaka kwenye comment, wanaripoti comment. Uwezi ukanani ukacomment tena labda mpaka 1 month. No understand? Wanareport comment kwamba labda una abuse whatever things, kwa hiyo wanakurepoti ili usicomment tena mpaka mwezi mmoja. Hao watu wanalipwa kabisa na Abdul, na hiyo pesa ni sisi wananchi. Guys, mlijue hilo. Ndio maana mnaona nikiweka video sio mimi peke yangu. Yaani mnaopinga serikali special, sio kwamba tunapinga, tunaambia ukweli watoke madarakani, na huo ndio ukweli. Sasa wakiona kama nafanya hivyo, wanakuja katikati wanajazana, mkajaze comment na mrepoti comment za watu wengine ili wasicomment mpaka mwezi mzima ukiisha. Kwa hiyo wanafanya fanya hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini hao ndio wapelelezi pia kuangalia kwamba mtu yuko wapi kwa ajili ya kwenda kumteka. Wanaenda kuteka na kupeleka huko na kukutesa. Kwa hiyo wapenzi wangu, hao watu ni washenzi sana. Bila kuwatoa Ikulu. Yaani bila kuwatoa Ikulu, wamevyopanga ndani ya miaka 5, wakisema akae Ikulu ndani ya miaka 5, watafanya mara 10 yake, mara 20 yake ya sasa hivi. Kuua watu, kuteka na kubamanza watu mtandaoni. Yani wanakuambia hivi, tumewapelekesha kwa muda, wanakuambia ole wetu, ole wetu, wakanyage Ikulu. Samia mwenyewe anakuambia stress tumezompa Kikwete, stress tumezowapa. Mkoba mmoja pia Paul Makonda anaongea jamani, yani wanaongea kama yani wanataka kufa fulani hivi, marehemu hao watarajiwa. Yes, so wanakuja wana yani jamani kwenye comment na nini, na wenyewe mnaona wanavyoongea hata kwenye mic, kuna wenyewe wanahahuka, tumeshawahahua, yani wana muhaho, vichaa muhaho hao. So guys, ndo hivyo. Free wa Tanzania wote mliowateka kwa ujinga wenu na akili zenu za kiboya. Samia lazima asemwe, yeye sio Mungu. Samia lazima asemwe, yeye sio Mungu. Ninasema tena, Samia lazima asemwe, yeye sio Mungu. Ni shetani, ibilisi, muuaji na Firauni.
Na kumsema nitamsema sana. Yes, mimi ni RACHEL DANGWA. Lilisenga ambalo nawaambiaga kila siku lilichoko limalaya.
Unakaa tu unamsema kiongozi yule, mtu mkubwa kabisa, si mtoto
Wewe mkubwa kwa mama yake, mkubwa kwa tata yake, mkubwa kwa watoto wake. Sio mkubwa kuja kuwa wananchi. Msenge wewe.
Afanye shughuli zake.
Umesikia? Acha.
Maneno wewe. Unakaa tu unamsema kiongozi yule.
Kiongozi nani? Kiongozi nani? Who is kiongozi? Kiongozi ni kwenye familia yake. Anapokuja huku kwenye raia anahitaji kuja kwa heshima na adabu na respect. Kwa sababu sisi ndio mabosi zao. Sisi ndio mabosi zao. Watu ambao mko serikalini zote mnatakiwa kujua sisi ndio tunahitaji kuongea kwa nyodo, tuwanyee, tuwakojolee, mle vinyesi vyetu, mle matapishi yetu, mle mahalisho yetu. Sisi ndio mabosi tumeweka Ikulu, sisi ndio mabosi zenu. Sio umekaa tu kwenye kiti umetoka umeshiba magimbi. Ninasema olewe wewe, hayo maneno ambia familia yako ambao unailisha. Sisi ndio tunalisha familia yako. Sisi ndio tunalisha familia zenu. Tunafanya sisi mnaishi, sisi wananchi. Unapokuja kumzaki mwananchi wewe kama kiongozi, hufai kwenye jamii. Unakofaa ni kwenda jela na kufungwa na kufundishwa adabu. Kwamba kiongozi kwa mwananchi, kiongozi is nothing or she's nothing. Mimi mwananchi ni everything. Kwa sababu bila mimi utakula wapi malaya? Bila mimi utakula wapi? Bila mimi watoto wako wataenda shule gani nzuri? Bila mimi utanunua nyumba nzuri, utanunua gari nzuri. Bila mimi utakuwa na simu nzuri. Bila mimi huwezi kupumua, huwezi kwenda hospitali unaumwa. Hela huna. Sisi ndo tunawalisha nyie mavi. Kwanza we mavi Samia, Maharesho Kikwete. Mnatakiwa viongozi. Mpenzi wangu, asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu pia padri, naweza nikamwambia kwamba kuhusu padri, Mwenyezi Mungu amesaidia, yuko vizuri, anaendelea salama, japokuwa bado yuko chini ya hawa mamburu polisi. Hivi vimbulu havitakiwi kuwepo pale kwa sababu hana kosa lolote, yeye alitekwa tu, anakuwa kuangaliwa na familia yake na watu wake wa muhimu. Anyway, hawa vimbulu bado wako polisi pale wanasimamia kama wana akili nzuri, lakini tuendelee kumwombea padri na aweze kukavali vizuri na aweze kuwa na kumbukumbu kama kawaida, na tuweze kujua kilichotokea ni kitu gani kwake yeye, ili dunia yote iweze kujua. Naomba ulinzi uendelee sana kwa padri sana. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.